Darlings, mambo. So leo naenda kufanya hii challenge ambayo nimeona iko imetrend sana. Actually ni mwaka imepita, lakini ma YouTubers wengi wengi wamefanya hii challenge, ni kurudia au kurecreate makeup look ya makeup artist mkubwa sana, celebrity makeup artist anaitwa Scott Barnes. Ni celebrity anajulikana sana sana, celebrity, I mean, makeup artist wa Jlo, Jennifer Lopez. So kuna this technique ambayo anaitumia kwenye kufanya makeup, guys. So na mimi naenda kujaribu, kwa hiyo naenda kuangalia kila hatua ambayo amefanya na kuanzia mwanzo mpaka mwisho naenda ku recreate hiyo look, guys. I think na alimfanyia hiyo makeup a YouTuber anaitwa Tati. Yeah, naye ni makeup artist, anafanya video za makeup artist, I mean the makeups and all that beauty. Yeah, so huyu Scott Barnes, king of contours, highlights, cheekbones, all that. So tunaenda kufanya hiyo look. Yeah, inaitwa hiyo look ya mwenye kaipa jina inaitwa Snatural. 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 It's like a iko natural makeup, iko natural lakini iko snatched. Snatched in terms of kwamba yani uso unakuwa defined. Unaweza kuona uso wangu uko flat, mashavu yamekaa tu yalivyo, I mean komo limekaa kushoto kulia, but tunaenda kuifanya sura hii iwe snatched. So tunaenda kufanya a natural makeup look inspired by Scott Barnes, king of Snaturals. Let us get started, guys. So guys, kama mnavyoona, simu hiyo hapo na nimeshaweka video, so na copy huko, yani naangalia huko huku nikiendelea kufanya na mimi kuiga. So ametumia concealer ambayo iko lighter, yanasema anapenda kutumia concealer ambayo iko lighter, yani ambayo ni nyeupe, nyeupe sana. And then mbali na hapo, kitu ambacho kingine nimegundua ni kwamba hajatumia primer, guys. Can you believe? Can you believe? Hajatumia primer. Yeah, hajatumia primer, kaanza direct kwenye ku highlight, na kama unavyoona anapandisha, anatumia hiyo brush, yani kwake yeye hiyo brush ya ambayo ipo ya design hiyo ndo anatumia kuiblend ile foundation, I mean not foundation, sorry, kuiblend concealer, na anaiblend kama hivyo. Na huko kwenye muhimili wa pua ameipandisha huko juu ili kunyanyua pua yako. Amenyanyua pua kwa kuipandisha hiyo concealer mpaka huko juu kabisa. Yani technique yake honestly iko tofauti kabisa, yani iko vice versa, lakini I don't know, sijui tunakoelekea, but tuendeni, tuelekee tu, tutafika. Okay, so naendelea kupaka hiyo concealer huku nikiiga. Kwa hiyo naiga kila kitu ambacho yeye anakifanya na mimi nafanya vile vile. Kwa kama hivyo kaileta hapo juu kwenye muhimili wa pua, amechora hivyo concealer yake nyeupe namna hiyo, yani ame highlight mpaka juu kabisa huko kwenye muhimili wa pua, ameacha hicho kisehemu kidogo tu, kisha ana blend kwa kutumia hiyo brush. So you guys, nimegundua kwamba una uwezo pia wa kublend concealer kwa kutumia hiyo brush ambayo iko flat kama hivyo. Yeah. So ameileta mpaka huko, ameiblend mpaka huko sehemu za macho, wapi wapi, kama ambavyo unaona mimi nimefanya na mimi nimeiga. Yani mimi naiga na copy na kupaste. Na copy na kupaste. Oh! Nipo kama kinyago, but I don't know. Sijui, yani sijui tunakoelekea, guys. Then ametumia brush ambayo iko ina muundo kama huo, lakini sio kama hiyo kidogo, na ametumia concealer ya nyeusi. Mimi natumia hiyo foundation stick ya Black Opal na hiyo brush ya contour, brush yangu ya contour. Then amechora huko kwenye jawline. Kwenye jawline ni huko ambako unaona nachora, hiyo inaitwa jawline. Kwa hiyo anachora huko kwa kutumia concealer ya mtu mweusi, au unaweza ukatumia foundation ya mtu mweusi. Kwa hiyo anachora hiyo sehemu, lakini anavyoiblend ataiblend kwa kushukia chini. So na mimi naiga vile yeye anavyofanya.
Baada ya hapo sasa ameenda sasa kwenye kucontour cheekbone au mfupa wa shavu. So kafanya namna hiyo, kaipandisha kwa hivyo juu kama ambavyo unaona mpaka sehemu ya sikio. Yeah. Na ametumia ile ile brush, ame blend, ame blend, ame blend. So I think unaweza kuona inaonekana, yani inaonekana kama kinyago, kama ni nimepaka sijui unga, sijui nimepaka nini. Sijui, yani sijui kitakachotokea. Najaribu najipa hopes. Najifanya na mimi Scott Barnes. Yeah, so ame blend, ame blend, ame blend, ame blend. Pia akatumia brush ambayo iko nyembamba kwa ajili ya kucontour pua, na amechora tu mistari membamba kabisa hapo katikati ya muhimili wa pua kwa kutumia concealer ya mtu mweusi. Mimi kama nilivyowaambia natumia foundation stick ya Black Opal, na hiyo flat brush ni brush yangu ya concealer ambayo ni nyembamba na iko bapa. Kwa hiyo nachora hivyo mistari vyembamba kabisa. Kumbuka huku kote pembezoni mwa pua imesambaza ile concealer ambayo ni nyeupe, na ametumia ni ile shades ambazo zimezidi, yani weupe ule umezidi kiwango. As you can see, yani imezidi sana kiwango. Then baada ya kuiblend concealer na kucontour, akaja sasa na foundation. Mimi natumia hiyo foundation ya Maybelline Fit Me namba 340, na ninatumia hiyo brush ya foundation. Kwa hiyo naipitisha kurekebisha, kusawazisha sawazisha. Kwa hiyo imagine yeye hajaanza na foundation wala primer wala yani hajaanza na foundation, I mean primer akaja foundation kama ambavyo ile process ya kawaida inavyokuwa. Kaanza direct na ku highlight, then kaja ku contour, and then baada ya hapo sasa ndo anakuja sasa anapitisha foundation, na foundation anaipitisha lightly, yani sio kwamba anatumia foundation nyingi. Na unaweza kuona kidogo guys, tunaelekea, I hope tunaelekea, I hope tunaelekea elekea. Then ameblend mpaka huku kwenye shingo, kwenye shingo guys, unapopaka makeup usipasahau. Baada ya hapo sasa ametumia blusher. Blusher aliyotumia, ametumia blusher ya cream, na mimi natumia hiyo blusher yangu ya cream ya Apples, inaitwa Apples. So napaka kwenye mashavu yangu kama hivyo, ni ya cream. Kuna blushers za cream guys, kama hujawahi kujua basi kuna blushers za cream. Yeah, so naendelea kupiga chabo na kucopy na kupaste. Okay. I hope sipotei. I hope sipotei. Then ametumia hiyo brush. Mimi natumia hiyo brush na yeye katumia brush ya kwake mwenyewe, mimi natumia hiyo. So ana set sasa. Ana set ile concealer, zile sehemu alizo highlight, na mimi na set zile sehemu ambazo nime highlight. Natumia setting powder yangu ya Kicks. Yeah. Then baada ya kuset kila kitu sasa amechukua sasa highlighter. Mimi natumia highlighter ya Kicks na napaka sasa na highlight uso wangu kama ambavyo unaona, na highlight hivyo kwa kutumia fan brush, na yeye anapenda kutumia fan brush kwenye ku highlight, na mimi natumia fan brush. Jamani, leo najikuta na mimi Scott Barnes. Then baada ya hapo nitatumia bronzer. Yeah, katumia bronzer baada ya kuhighlight. Sasa ndo amekuja amepaka bronzer. I hope bronzer anakuja na sasa inamsaidia anahisi inamsaidia kudefine hiyo cheekbone na yeah, kuleta definition kwenye uso. Then baada ya bronzer amehamia kwenye lips. Kwenye lips yeye ame extend ule zile nini ile nini outline, ame ku out god ku outline kwake ame outline, amepitiliza kidogo ili kufanya lips ziwe nene. Mimi natumia tu wanja wangu wa kawaida guys, wa buku wa brown, nime outline, nimeutumia kama lip liner ku outline midomo yangu, kisha natumia hiyo lip gloss yangu ya oh god, yeah, lip gloss yangu hiyo ina ya I don't know inaitwaje, nimesahau jina. Nimesahau jina guys, nimechanganyikiwa na kucopy na kupaste. Then baada ya hapo katumia, kaanza sasa ndo kafuata sasa kwenye wanja. Kumbuka sasa kwenye wanja hajatumia wanja, katumia contour palette ya poda na katumia rangi ambayo iko dark ambayo amepaka. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza kama wanja wa rangi ya brown, kwa sababu sio kwamba itakuwa hii iko dark kihivyo. Kwa hiyo nimetumia contour palette yangu ya Kicks na Na nini, na line nyusi zangu kama yeye alivyofanya, na amezichora tu zikiwa natural guys, yani just natural. Then amekuja tena amepita na bronzer. Mi hapa natumia contour kit kwa sababu bronzer yangu haina rangi ile ambayo imeiva, kwa hiyo nimetumia contour kit kutumia rangi ambayo, I mean, kwenye poda ambayo ni nyeusi ili kupitisha tena humo. Lakini yeye yani bronzer yake aliyotumia ina mng'ao, so mimi nimechukua tena kwenye highlighter ile ile brush yangu ambayo nimetumia kupaka bronzer na imeichora kidogo kwenye highlighter ili niende sawa na yeye. So I hope nitakuwa snatched. I hope. Napiga chabo kama hivyo, kama ambavyo unaniona. So kama ambavyo unaona wanja umepakwa lakini hajapaka, haja define na concealer. Ile ile concealer ambayo ilikuwa ameanza nayo ndio ambayo imefanya wanja umekuwa defined. Then ame highlight kwenye brow bone, kwenye hiyo brow bone kama ambavyo unaona hiyo sehemu ya mkia kwenye nini, kwenye nyusi. Kisha amechukua brush tu ya kawaida ambayo haina chochote, anasawazisha sasa kila kitu ili kimelt in pamoja. Baada ya hapo sasa natumia hiyo brush yangu mimi hiyo ya magic brush kwangu ya Chris, na yeye ana magic brush yake, mimi ndo magic brush yangu kwa ajili ya kublend nini eyeshadow kwenye crease, inapita yani specifically kwenye eneo la crease, na amefanya kwa njia ya round, yani kama hivyo, yani anavyochora. Kwa hiyo mimi nafanya vile, nafuatisha vile anavyofanya. Nimetumia brown, rangi ya brown ambayo imeiva kidogo lakini iko warm, yani iko warm, yeah. Kwa hiyo nafanya kwa muundo wa kama round, natengeneza round kama ambavyo unaona. Then nachukua rangi ambayo iko dark kidogo na nafanya dark brown ambayo inaenda kidogo kwenye weusi na outline huko kwenye outer corner ya jicho langu, na yeye kafanya hivyo kwa kutumia rangi ambayo kidogo iko dark huko kwenye outer corner, na then pia kachora pia chini ya kope za chini, I mean chini ya kope za chini katumia kapitisha tena huko. Hapo kwenye eyelid, kwenye hicho kidunguli cha jicho yeye kapaka tu kwa kutumia kidole, na mimi natumia kidole kwa sababu obviously sometimes huwa natumia pia kidole kupaka eyeshadow yangu, na nimetumia rangi ya brown kwa sababu tunaenda na muonekano ambao uko natural guys, yeah. Then nachukua hiyo angled brush yangu ambayo natumiaga kupakia wanja, nimeenda kwenye dark brown shade ambayo iko dark, na yeye kafanya hivyo, kapitisha huko kuanzia sehemu ya kona ya jicho lake hivyo mpaka huko kai blend mpaka huko mbele kidogo, yani chini ya kope za chini, na mimi nafanya hivyo. So naiga kila kitu lakini kwa kutumia vifaa ambavyo mimi niko navyo, na kama sina nafanya mbadala wake guys, so msinikujie please. Baada ya hapo sasa akapaka mascara guys, niko snatched. Kishavu kimenyanyuka, akijawa tena kile kama kiko tu cha mviringo kama ka watermelon. So nimechana mascara yangu, kisha amebandika kope na mimi nabandika kope zangu kama hivyo, yeah. Kwa hiyo nimefuata zile hatua yeye alizofanya, na baada ya hapo sasa yeye ame highlight Tati mpaka huku kwenye sehemu ambayo inaonekana hapa ya kifua guys. Hii ni sehemu muhimu sana unapopaka makeup, yeah. Kwa hiyo usipasahau hapo, nimetumia highlighter tu. Then mimi yeye hajatumia setting spray, mimi nimetumia setting spray, and mpaka hapo tumefikia mwisho guys. Oh my gosh, niko snatched. I hope nimejaribu.